Yatakayotolewa na Amiri Dr. Harithi Nkusa. Ni maelezo maalum yatakayotolewa na Amiri Dr. Harithi Nkusa, maadamu alikwenda kule.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, Samahat Mufti al-Jumhuriya Dr. Abubakar Zubair bin Ali ibn Mbwana na naibu kadhi mkuu Sheikh Ali ibn Ngeruko na mjumbe wa Baraza la Ulama, katibu wa Mufti Alhaj Sheikh Musa ibn Hamid ibn Juma na viongozi wengine ikiwa pamoja na Sheikh wa taasisi Sheikh Saleh. Kwa kuzingatia muda na kwa kuzingatia Mheshimiwa Mufti pamoja na katibu wake wana safari ya mbali, mimi sina maelezo marefu kwa kuzingatia muda huu, isipokuwa Mheshimiwa Mufti, nilikuwa napenda nikujulishe kwamba nilikwenda Migombani. Nilikwenda Migombani Tanga kule kwenye ijtimai, na kusema kweli niliwakuta mabwana wakubwa hawa maamiri wengi. Hii ni taarifa ya kwanza ambayo ningependa uisikie. Niliona kwa macho yangu wengi katika mahala ambapo ni kama porini hivi, hakuna hata umeme, hata mfumo wa maji, sijui pale ulikuwaje, lakini wametoka maeneo mbalimbali wengi, mpaka nikajiona mdogo sana kuzungumza na wale niliowaona pale, lakini nilibaini kwamba wameridhika kabisa na uongozi wako Mheshimiwa Samaha Mufti. Na la mwisho ambalo Mheshimiwa Mufti ningependa kusema wakati huu katika munasaba huu ni kwamba juzi wakati unazungumza pale Mtoro, juzi wakati unazungumza pale kwenye msikiti wa Mtoro ukizungumzia habari za mwezi, ulibadilisha jina, badala ya mwandishi maalum wa Mufti ukaita msemaji maalum wa Mufti. Na mimi nimelichukua hivyo hivyo hilo jina na nitaendelea nalo kama mwandishi maalum. Na hapa wako vijana ningependa kuwatambua. Huyu huko hapa Alhaji Saimu Gwao ni msaidizi mkubwa sana na ni katika watu ambao ni wakongwe, ni wapenzi wako wakubwa Alhaji Saimu Gwao pamoja na Babdeo. Babdeo, naomba usimame wakuone hata hao walioko hapa. Babdeo, hawa ni vijana wananisaidia sana Mheshimiwa Mufti. Na mlioko hapa naomba muelewe. Mheshimiwa Mufti nimebaini siku nyingi kwamba anapenda watu wa dawa kama nyinyi, kwa sababu watu wa dawa na wanahabari lao kazi yao ni moja. Anawapenda sana wanahabari. Kwa hiyo Saimu Gwao, endelea kuwa karibu pamoja na kijana wangu Babdeo, na nikuambie tu kwamba sijui sirudi tena kwenye mwandishi maalum wa Mufti, na hamia tena kwenye msemaji maalum wa Mufti kwenye maeneo maalum. Hili la mwandishi maalum wa Mufti 2017 ulilisema mwenyewe Pongo nani kwa Mdolwa, ulikuwa unawaeleza nani kaja nani kaja, na ulipofika kwangu ukasema pia yuko hapa mwandishi wangu maalum, ulisema wewe mwenyewe hivi. Sasa umelibadilisha pale Mtoro. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi kwenye lile la nyuma, kusema kweli sina utaratibu huo, mimi naenda mbele na lakini kijana Saimu Gwao, mimi nakuomba pia awe mmoja katika vijana wanaotusaidia na kwenye timu hii, kwa sababu ofisi imeshakuwa kubwa mheshimiwa. Lazima kuwe na mtu pale ofisini ambaye anaweka kumbukumbu za liqaat zako zote, na kuanzia hapa hii nafikiri iwe ndio safari ya mwisho. Huko mbele kila ukienda Jidda unafuatana na Babdeo, ukienda Morocco unafuatana na Saimu Gwao, ukienda wapi na kijana mwingine huko huyu hapa. Vijana wetu hawa wote hawa ni watiifu kwako. Na mwisho nikwambie tayari tuna vijana wengine wako mpaka sasa 28 nchi nzima. Kazi yao ni kusambaza tu taarifa za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na wanafanya vizuri na wanajitolea. Nashukuru sana. Hii tu ni taarifa fupi niliyokuwa napenda kuwajulisha, lakini mwisho wa siku ni kushukuru sana kwa sababu leo umefanya kitu ambacho sijui kama umewahi kufanya. Yaani umekubali kuja kwenye kikao kwa yani ghafla, kwa ombi la haraka tu.
Kwa ombi la haraka tu, sikutarajia, lakini nakushukuru sana kwa hilo. Umeniheshimisha na umewaheshimisha sana hawa na umeliheshimisha baraza. Mheshimiwa Mufti, huko nje hata nilipofika hao kwenye kikao chao kule, niliona kwamba wapo watu wawili watatu wanadhana fulani fulani kuhusu baraza, kumbe wakifika mbele yao kama hivi wanaona tofauti kabisa, kwamba kumbe mufti ni mtu wa tofauti kabisa, na umefanya vizuri kunithibitishia hilo. Mpaka hapo naomba nimalize kwa kusema mimi sio amiri tangu juzi, ni amiri tangu siku nyingi tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unasema.